Na mataifa yale ambayo yameathirika kwa ajili ya haya magonjwa yanayoitwa korona. Korona sio ugonjwa. Korona ni tishio la Mwenyezi Mungu kuwaambia wanadamu ya kwamba wakapate kurudia maagizo yake. Dunia imetokana na kumhitaji Mungu, badala yake imemhitaji shetani akapate kuwatendea kazi. Mwenyezi Mungu aliwaakisia wana wa Israeli ya kwamba kama hawatamcha yeye watatenda yaliyo yao, basi naye atawapika kwa magonjwa ya ukoma. Na wengi wao walipata magonjwa ya upele, wakapata magonjwa ya ukoma, na hata wengine walipikwa na magonjwa ya machibu sababu ya matendo yao. Hivi sasa kizazi hiki kimemwazi Bwana, kikawacha njia thabiti ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kikaungamia mwanadamu na mapepo kuliko Mungu mwenyewe. Nikiwa mwanzilishi wa dini ya toba duniani, napenda kutoa shauri moja kwa mataifa na falme. Kwanza, watubu dhambi zao. Wafalme watubu dhambi zao. Wanasiasa watubu dhambi zao. Wale ambao wanajiita ni Makristo au watawala katika dini watubu dhambi zao. Watu wasiangamie sababu ya viongozi tunaotumwa kwa ajili ya kuwarudisha kwa mwanga wa Mungu na tunawaelekesha kwenye giza. Hivi sasa magonjwa ya korona imekuja kwa ajili ya swali. Mwenyezi Mungu anauliza mtu, uko wapi? Na kama wewe uko, mbona ulinikataa? Mimi ndiye niliyekuumba. Hivi sasa maisha haya yanapoelekea kuwa magumu, pia na serikali nyingi zimekosa mwelekeo kwa kutokuwajibika kujua kwamba hii ni onyo la Mungu. Wametilia vikwazo kila aina ya mtu bila kupatia watu mwelekeo. Mwelekeo thabiti ni kwamba hizi ni dhambi, na kama ni dhambi sastahili mtu kutubu, na kama ni kutubu ni kila mtu anene makosa yake, amujie Mungu na Mungu atamsamehe. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya msamaha. Manabii walikuja duniani kwa ajili ya msamaha. Kwa nini sisi wote tukaoza na tukapata kufa kwa njia ya namna hiyo? Tunapoangalia katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 aya yetu ya 18, Mwenyezi Mungu anaongea maneno haya. Anasema ya kwamba ndipo Mwenyezi Mungu akaipenda nchi yake, akawahurumia watu wake, alisikiliza akajibu sala zao, akasema, sasa nitawapeni tena nafaka, sitawafanya mudharauliwe tena na mataifa. Neno la Mungu likabarikiwe. Mungu.